Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo unazidi kuitegea runinga ya TV47. Ni Ijumaa, majira nayo ni ya jua mtikati. Huu ndio wakati ambao kipindi chako cha Ulingo wa Mwandishi huwa kinapaa jukwani ukiwa nami Wambugu Yusuf. Ni kipindi ambacho huwa kinapania kukuza uandishi na waandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Na kama ilivyoandaa kwenye kipindi hiki, huwa tunang'oa nanga kwa falsafa ya Mwalimu Yusuf. Tuandamane hadi tamati nikujuze kulikoni. Ni hekima ya kawaida kuelewa kwamba kila jua linapochomoza halina budi kuzama. Likazama magharibi, huku miale yake iliyokuwa mikali nyakati za mchana ikififia na kutokomea isionekane tena. Zamu ya jua inaisha na linapungia ulimwengu mkono wa buriani na kulipisha giza ili nalo liutawale ulimwengu usiku kucha. Hivyo ndivyo alivyo maisha ya kila mwanadamu. Kila mwenye kuzaliwa lazima iwepo siku ambayo ataiaga dunia, auondokee uso wa dunia na azame kwenye tumbo la kaburi. Tukiwa hai, yapo mengi tunayotenda tusiyostahili kutenda, na aidha yapo mengi tusiyotenda tunayostahili kutenda. Utakapokuwa umelala kaburini, wewe uliyetendea ulimwengu hisani, matendo yako yatasalia kwenye vinywa vya walio hai watakaobaki wakikusifu na kukupongeza. Wewe uliwapiga jeki watoto wa maskini kwa kuwapa chakula walipokuwa wakichungulia kaburi kwa utapia mlo, ukahakikisha kwamba wamepata chanjo dhidi ya maradhi yaliyotishia kung'oa nafsi zao, na ukawapa nafasi ya masomoni hata walipokosa karo. Nao wazazi wao walipokulilia, ukawapa ajira ili kupata riziki. Utapigiwa dua jema na kila mwanadamu, huku akimrai Mola kukuepusha na adhabu na karaha zote za ahera. Matendo yako yatatolewa kama mifano kwa vizazi vitakapokuwa vikifunzwa kuwa watu wenye utu na hisani. Nawe uliyesababishia uliyehujumu uchumi kwa kupora mali na kuwekeza katika mataifa ya kigeni, kwani hospitalini kulikosa huduma na wahudumu. Wanaume na wanao ukawafanya watumwa katika miliki yako. Juhudi za kulilia haki zao ukazizima kwa kutumia mamlaka na utajiri wako, pasipo wewe kujali togo wala jando. Wewe uliye kiini cha masaibu ya wengine duniani, utavifanya vinywa vya watu kutiwa gundi utakapokuwa umeondoka. Wanyamaze tu, kwa sababu huku kwetu ni mwiko kuongea mabaya ya mwenda zake. Wanadamu watafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa wamelitoa jina lako kwenye akili na vinywa vyao. Kadri utakapokuwa ukioza kaburini, ndivyo utakavyosahaulika. Mtazamaji, ukipambazukiwa na ukweli huu, piga msasa nyendo zako duniani. Mrai Maulana akupe msukumo wa kutenda mema kwa wengine na kwa nafsi yako pia. Laiti tungaliungana sote kuufanya ulimwengu kuwa mahali pema pa kuishi. Kwa leo nimemaliza mizungu, nitakuacha na kauli hii yangu, na sasa uamuzi utakuwa wako wa kuimeza au kuitema. Na kwa leo hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf. Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo unazidi kuitegea runinga ya TV47. Ni Ijumaa, majira nayo ni ya jua mtikati. Huu ndio wakati ambao kipindi chako cha Ulingo wa Mwandishi huwa kinapaa jukwani ukiwa nami Wambugu Yusuf. Ni kipindi ambacho huwa kinapania kukuza uandishi na waandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Na kama ilivyoandaa kwenye kipindi hiki, huwa tunang'oa nanga kwa falsafa ya Mwalimu Yusuf.